Naam, mtu wa Mungu, na furaha tena leo kukutana tena na wewe. Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi, bali Mungu anajua ilikuwa saizi gani. Lakini mimi nina furaha sana, mtu wa Mungu. Haleluya. Basi pale ulipo, chukua fursa hii ukiwa kama ni raia wa Tanzania ambaye unaipenda nchi yetu, ambaye unaifurahia nchi yetu, ambaye unafurahia kuzaliwa Tanzania, basi yapaswa kuchukua hatua kuiombea nchi yetu amani, kuiombea nchi yetu amani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utasimama na maandiko haya pale unapofanya maombi yako. Maombi haya yatatuongoza katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi sura ya 26 na mstari wa 6. Maandiko yanasema, nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu. Haleluya. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Wala hautapita upanga katika nchi yetu. Mtu wa Mungu, Mungu akutuumbia vita sisi wanadamu. Mungu akutuumbia mateso sisi wanadamu. Haleluya. Mungu akutuumbia shida. Mungu sisi akutuumba kwa ajili ya kuja kuteseka hapa duniani. Hivi kwa mfano, we mtoto wako unaweza ukamzaa leo, ukamlea, afu baadaye ukaja kumtesa? Si unategemea kwamba we mtoto umlee vizuri ili aje awe tunda bora baadaye mbele ya maisha yako, si ndio? Sasa kwa nini Mungu sisi atuumbe, sisi atulete duniani afu ili sisi tuje kuteseka? Hapana. Na ndio maana Mungu kasema, maandiko anasema vita si ya mwanadamu bali vita ni ya Mungu. Haleluya. Kwa sisi yatupaswa kuiombea nchi yetu kama maandiko haya yanavyosema. Na hii maana yake ni nini? Mungu akutuumbia vita, bali kwa upendo wake alionao kwetu sisi wanadamu alituumbia amani ya nchi. Tutakaa wapi? Tutaishi wapi? Mungu alivyotuumba akaitengeneza nchi ikawa makao yetu. Akaitengeneza nchi ikawe makao yetu, na kwa uweza wake akatuondolea hofu kabisa. Ile hofu iliyokuwa ndani ya mioyo yetu akaiondoa kabisa, ili tusiwe na wasiwasi, na akatuhakikishia ulinzi. Naye alipotuhakikishia ulinzi, Mungu akatuambia kwamba atawakomesha wale wote ambao watakuja ili waipeleke nchi pabaya. Mungu atawakomesha na wala hawatafanikiwa kile walichokusudia katika nchi. Haleluya. Kwa sisi au wewe kama mwananchi wa Tanzania pale ulipo, ya kupaswa kuiombea nchi amani. Ewe mtumishi wa Mungu, ewe apostle, bishop, pastor, nabii kwa kanisa lako, wakati huu ndio wakati wa kudumisha na wa kufundisha maombi yanayohusiana na amani mwanzo mwisho, ili nchi yetu ikapate tulivu, kwa sababu kama Mungu alituumbia nchi Na wanadamu tukapate kuishi katika nchi iliyo mema, nchi iliyo tulivu, wai leo ichafuke, kwa maana wala hawatafanikiwa kile walichokusudia katika nchi. Haleluya. Hivyo yatupasa tuombe kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakushukuru kwa maana Mungu ulituumbia nchi hii ya Tanzania ikiwa njema, ikiwa shwari, na Mungu ukaona ni vyema wananchi hawa wakakae katika nchi hii ya Tanzania, kwa maana ni nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi yenye hekima, nchi ya watu walio na hofu ya Mungu, wanayemjua Mungu kwa kweli, wanaomjua Mungu kwa kweli, wanayemtukuza Mungu kwa kweli. Nawe Bwana ukaifanya nchi hii kuwa kubwa, ukatuweka sisi wanao tupate kuishi katika nchi hii. Na sasa Bwana, tunarudisha sifa na utukufu kwako Mungu. Tunaomba ukaiumbie amani nchi hii, ukaifanye upya na roho iliyotulia ndani yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukatukusanye wote tukae pamoja, kila mawazo na fikra zetu zote zikae pamoja kwa ajili ya kuidumisha amani ya Tanzania, kwa ajili ya kuirudisha kuweka utulivu wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa Bwana ukapate kutusimamia, ukapate kumtia nguvu, ukapate kumbariki, ukapate kuwabariki viongozi wote wanaosimamia, ukapate kuwabariki viongozi wote wanaoongoza nchi hii, kwa maana Mungu, bila kuwapa hekima, bila kuwapa busara, nchi itayumba. Lakini kiongozi ukapate kumpa busara, kiongozi wetu ukapate kumpa hekima, kiongozi wetu ukazidi kumlinda dhidi ya maadui wote wanaopata kumshambulia, kwa maana mapito yote ni magumu, lakini Mungu utafanya mepesi, na palipo na majaribu Mungu huifanya njia. Kila jambo linalotokea katika nchi hii, Mungu tuwekee, tufanyie iwe sehemu ya majaribu, na tuwekee njia kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na nchi katulie, ikawe na amani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. In Jesus name. Amen.